الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana kuhusiana na mada inaitwa at-takbiratul ihram. Nini maana ya hili neno takbiratul ihram, ndugu zangu katika imani? Takbiratul ihram, ndugu zangu katika imani, ni takbira ya ufunguo wa swala. Swala Waislamu ina ufunguo wa kufungulia na sala ina ufunguo wa kufungia. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba tuftahu salatu bitakbir wa tukhtamu bitaslim. Swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram, ile takbira ya kwanza ile ndio hapa mtu anapotoa Allahu Akbar, hapa ameingia ndani ya swala. Kile kitendo cha kutoa salamu hapa anakuwa amemaliza swala. Waislamu, hii takbiratul ihram ni nguzo katika sala, ni ruknu min arkani swala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Muislam atakayeswali hali ya kuwa hakuleta takbiratul ihram, swala yake inakuwa ni batil. Batil. Na mfano upo katika rakaa ya pili, umekumbuka ya kwamba mimi sikuleta takbiratul ihrami katika rakaa ya kwanza, basi inatakiwa ile rakaa ya kwanza inakufa, halafu hii rakaa ya pili ndio ile kwa ya kwanza baada ya kuleta takbiratul ihram. Kwa hiyo ni nguzo, ndugu zangu katika imani. Na takbiratul ihram inatakiwa Muislam ailete, ima ni katika sala ya faradhi au katika sala ya sunna, lazima takbiratul ihram iletwe.
Namna gani ya kuisema hiyo takbiratul ihram? Ni kusema Allahu Akbar. Wakati unasema Allahu Akbar, umenyoosha mikono, macho yako yawe yanaangalia sehemu ya kusujudu. Sio unaleta Allahu Akbar macho yako yameangalia juu, au unaleta Allahu Akbar uko unaangalia pembeni upande wa kulia, Allahu Akbar uko unaangalia upande wa kushoto. Ni jambo ambalo halifai. Unaleta takbiratul ihram, Allahu Akbar, unaangalia sehemu yako ya kusujudu. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim, kuna hadithi inaitwa hadithu musiu sala, hadithi ya yule aliyekosea ndani ya sala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia ya kwamba idha qumta ila salati fakabbir, unaposimama kwa ajili ya kujiandaa na kuswali, basi toa takbira ambayo ni takbiratul ihram. Na katika sala ya faradhi Muislam ni lazima aswali hali ya kuwa amesimama. Unaleta takbiratul ihram ukiwa umesimama, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara kwenye aya ya 238 ya kwamba waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Kwa hiyo umesimama ndani ya sala kwa kumtii Allah Tabaraka wa Taala na kwa unyenyekevu, halafu unaileta takbiratul ihram. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba salli qaima fa in lam tastati fa qa'ida fa in lam tastati fa ala jambi, swali hali ya kuwa umesimama. Kwa hiyo takbiratul ihram inaletwa hali ya kuwa mtu amesimama. Kama huwezi kusimama utaswali hali ya kuwa umekaa. Hii ni daraja ya pili. Yule mtu ambaye hana uwezo wa kusimama ndani ya sala kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, anaweza akaswali hali ya kuwa amekaa, au akaileta takbiratul ihram akiwa amekaa. Lakini yupo na uwezo wa kusimama, inatakiwa asimame. Na mtu atakayeswali hali ya kuwa amekaa chini na yupo na uwezo wa kusimama katika sala ya faradhi, sala yake inakuwa ni batil, kwa sababu kusimama ni nguzo katika sala. Lakini katika sala nyingine, sala za sunna, Muislam unaruhusiwa kuswali hali ya kuwa umekaa chini, hata kama uwezo wa kusimama unao. Hili ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile ndugu zangu katika imani, Muislamu unapokuwa umesimama ndani ya sala ukileta takbiratul ihram, kuna namna tofauti zilizopokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na takbiratul ihram. Tukianza na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, Mtume sallallahu alaihi wasallama Anna Rasulullahi kana yarfa yadayhi hadh mankibaihi idha iftataha as-sala wa idha kabbara lirruku' idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' wala yafal hina yarfa ra'sahu min as-sujud wa fi lafdhi idha qama min ar-rak'atayn rafa'a yadayhi. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananyanyua mikono yake anapofungua sala kwa kutoa takbira, Allahu akbar, mikono anainyanyua. Wakati wa kunyanyua mikono kuna namna mbili. Namna ya kwanza, mikono iwe sawasawa na mabega. Namna ya pili iwe sawasawa na masikio. Hizi ni namna mbili zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Ibn Umar Abdullah radhiyallahu anhuma anasema alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama anafungua swala kwa takbiratul ihram, ananyanyua mikono yake, na vile vile anapokwenda kwenye rukuu ananyanyua mikono yake, na vile vile anapotoka katika rukuu ananyanyua mikono yake, na vile vile katika rakaa ya pili ananyanyua mikono yake. Kwa hiyo Muislamu ni lazima unapotaka thawabu zikamilike ndani ya swala yako uswali kama alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine ndugu zangu Waislam, hadithi ya Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu arda anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akinyanyua mikono yake sawasawa na masikio yake, na vile vile ananyanyua mikono wakati anapokwenda katika rukuu. Kwa hiyo jambo la takbiratul ihram la kunyanyua mikono ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, na maswahaba wengi wamelipokea hili jambo ndugu zangu katika imani. Na namna ya kunyanyua mikono ndani ya sala kumegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallama anafungua swala kwa takbira, yani mpaka inafikia, yani mikono yake inakuwa usawa wa masikio yake au usawa wa mabega yake. Hii ni namna ya kwanza ya Abdullah ibn Umar, kwa maana anatanguliza kitendo, anaanza kutanguliza kitendo. Baada ya kutanguliza kitendo, alafu ndio anasema Allahu Akbar. Hii ni namna ya kwanza ya kunyanyua mikono ndani ya sala. Unaanza kitendo, baada ya kitendo ndio maneno yanafuata. Namna ya pili ndugu zangu katika imani, katika namna za kuleta takbiratul ihram ndani ya swala, namna ya pili Waislamu imepokelewa katika hadithi ya Abi Qilaba radhiyallahu anhu arda, kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, anasema yeye Abi Qilaba alimuona Malik ibn Huwairith radhiyallahu anhu anaposwali anaanza kutoa takbira. Baada ya kutoa takbira, halafu ndio ananyanyua mikono yake, kwa maana anatanguliza nini? Anatanguliza maneno kabla ya vitendo. Hii ni jambo ambalo limethibiti. Akaulizwa Malik ibn al-Huwairith, umeatua wapi haya? Akasema ni mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim.
Namna ya tatu, ndugu zangu katika imani, ya kunyanyua mikono au takbiratul ihram ndani ya swala ni ile takbiratul ihram inakuwa pamoja na maneno, yani vinaambatana, yani kusema Allahu Akbar, kwa maana yale maneno na kitendo vyote vinaenda sambamba. Hii vile vile ni katika mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, hapa tunafanya vitendo vya namna ya kunyanyua mikono katika sala kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunaonyesha kimatendo, ndugu zangu katika imani. Tumesema ya kwamba namna alivyokuwa akifanya mtume sallallahu alaihi wasallama katika kunyanyua mikono takbiratul ihram ndani ya sala kuna namna tatu. Namna ya kwanza, mtume sallallahu alaihi wasallama anaanza kitendo alafu maneno yanafuata, kwa maana anatanguliza kitendo, ima usawa wa mabega, akishaelekeza ndio anasema Allahu Akbar. Anaanza kwanza kitendo, ima usawa wa mabega au usawa wa masikio, anaelekeza, anaanza kitendo. Akishaanza kitendo alafu ndio maneno, yani ananyanyua mikono Allahu Akbar. Hii ni aina ya kwanza ya takbiratul ihram, unaanza kitendo alafu maneno. Aina ya pili inakuwa ni kinyume chake, unaanza maneno alafu kitendo kinafuata, Allahu Akbar, usawa wa masikio au usawa wa mabega, Allahu Akbar. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu na ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama anakutanisha kati ya takbiratul ihram na kati ya vitendo, Allahu Akbar au Allahu Akbar. Hizi ni aina tatu zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jambo la mwisho, ndugu zangu katika imani, Muislamu unaingia msikitini, unamkuta imam yupo katika rukuu, ameshamaliza kufunga sala, anaenda rukuu, Allahu Akbar. Imam kainama, we maamuma utapokuja ukimkuta imamu yupo katika rukuu, wewe usifiki moja kwa moja unakuja katika rukuu. Ukiingia katika safa umemkuta imamu yupo katika rukuu, na wewe ukaja moja kwa moja ukasema Allahu Akbar, moja kwa moja unakuja katika rukuu, hapa unakuwa hauna sala. Kinachotakiwa, umeingia msikitini, umemkuta imamu yupo katika rukuu, wewe wakati wa kuja yatakiwa usimame katika safu, ufunge sala, Allahu Akbar. Baada ya kumaliza kufunga sala, kwa sababu imamu yupo katika rukuu, usiseme dua ya ufunguzi wa swala, moja kwa moja unakwenda katika rukuu, Allahu Akbar, unamfuata imamu. Lakini usimfuati imamu moja kwa moja. Ukimfuata imamu moja kwa moja ni kwamba wewe utakuwa umevunja nguzo katika sala ambayo ni takbiratul ihram, utakuwa haujaileta katika sala yako. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo ni muhimu katika sala, tuyafanyieni kazi ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema, takbiratul ihram zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni namna tatu: ima unaanza maneno kisha vitendo, au kitendo maneno, au maneno na vitendo vyote vinakuwa pamoja. Umeingia msikitini, umemkuta imamu yupo katika rukuu, wewe usije moja kwa moja katika rukuu, usimame katika safu, ufunge sala, Allahu Akbar.
Baada ya kutoka hapa ndio umfate imamu katika rukuu. Hapa sala yako itakuwa ni sahihi. Lakini ukija moja kwa moja Allahu Akbar bila kusimama katika kisimamo ambacho ni nguzo, sala yako inakuwa ni batil. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sala tunazozisali tuwe tunaswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na tujitahidi ndugu zangu katika imani, ndani ya sala tufanye mambo ambayo ametufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wala tusifanye mambo ambayo hayapo ndani ya dini ndugu zangu katika imani. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutakumbushana dua ya ufunguzi wa sala. Baada ya kusema Allahu Akbar, ni kitu gani kinachofuata? Kuna vitu ambavyo wanaita duau al-istiftah, dua ya ufunguzi wa sala. Nini dua ya ufunguzi wa sala, namna ya kuzisoma? Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana katika kipindi kinachokuja. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسباب.